Bana, kutoka Superdome Masaki jijini Dar es Salaam, kama ambavyo natazama watu kwa maana wanachama wa klabu ya Yanga ambao tayari wameshafika hapa kwa ajili ya mkutano mkuu wa klabu ya Yanga. Ripoti ziko nyingi sana hapa na tutakujuza yale yote ambayo yanaendelea. Kila kitu kipo hapa na sisi tuko hapa kwa ajili ya kukujuza things ambacho kita
Mwenye miwani, umeelewa? Kikatiba watano kutoka kwenye tawi, lakini mkutano bado uko live Azam TV, wanarusha matangazo live kwa wanachama wote wanafuatilia huko, lakini kwa matawi yaliyo nje ya nchi nadhani wameunganishwa moja kwa moja ndani ya mkutano mkuu, wanafuatilia moja kwa moja kama vile vikao vya international ambavyo vinafanyika live. Kwa hiyo unaweza ukawa nchi fulani mmeunganishwa moja kwa moja kutoka ndani ya mkutano kwenye ukumbi, na nyewe mnashiriki mkutano kama ilivyo kwenye mikutano mikubwa. Kwa hiyo huu ni international AGM.
Okay.
Hii sio AGM ya kawaida.
Okay.
Zile AGM zenu za mikutano ya vilabu vidogo vidogo hivi vya Tanzania vingine hivi usifananishe na AGM ya Yanga.
Okay.
AGM ya Yanga ni kubwa kweli kweli. Maana yake unaona wanachama, sisi tuna wanachama zaidi ya milioni, lakini hawawezi kuingia wanachama milioni 1 kwenye eneo moja. Lazima kufanyike utaratibu mzuri ambao mkutano utafanyika vizuri na kila mtu atapata taarifa kwa usahihi. Hapa tumekuja leo tunafanya shughuli zetu za kuiandaa timu ya msimu mpya. Shekhe, baada ya leo Yanga Day ndio tunaenda kusherehekea sasa, tunaenda kufanya ufunguzi wa msimu tarehe 12. Kwa leo kutoka leo tarehe 6, tarehe 7 leo, kutoka tarehe 7 mpaka tarehe 12 ni siku 5 kwenda kufungua msimu. Sasa watu wote na wanayanga sasa wanachama na mashabiki wote tunakutana pale. Tulioyaadhimia hapa, tunayoyasherehekea hapa, tutaenda kuyamaliza pale.
Benjamin Mkapa. Kwani wewe tofauti unayo tofauti unaiona ya mkutano huu na mikutano mingine? Maana umegusia
Tofauti ni kubwa, naona idadi ya wanachama imeongezeka kwa sababu kuna matawi ambayo yamefunguliwa msimu wa 2024-25 ambayo nimeona ndugu zangu viongozi nao wamepata nafasi ya kuja kuingia kwenye mkutano mkuu. Kwa na wasi wanachama na wanayanga wengine ambao hawajafungua matawi, muda ndio huu, wakati ndio huu, wafungue matawi, wachague viongozi ili msimu ujao wa 25-26 wawepo ndani ya mkutano mkuu. Tofauti ni huo, lakini eneo pia ambalo tumefanyia AGM, hatujawahi kufanya AGM kwenye Superdome Masaki. Tulizoea Mwalimu Nyerere, kwa hiyo safari hii tuko Superdome, ni eneo jingine, utaratibu mpya, kwa hiyo kuna vitu tofauti. Nimependa namna ambavyo wadhamini wamewekwa, maandalizi, yani ni international. Yanga wanaga jambo dogo Sheikh.
popote pale nyinyi ni kwenu.
Sisi popote nyumbani na popote tunafaa vizuri.
Bwana, zoezi ni na sambamba na ukataji wa tiketi kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi.
Yani panapo shughuli kubwa na shughuli ndogo nayo inatakiwa iwemo. Kwa hiyo shughuli kubwa ni wanachama kwenye mkutano mkuu, lakini Yanga Day ni shughuli kubwa nyingine ambayo ipo ndani yake. Shughuli ndogo ni ukataji wa tiketi ambayo imewekwa miamvuli yetu. Manake
Bwana, ndani kama mnavyoona wanachama wa klabu ya Yanga tayari wakiwa wamepiga zao vizuri, wamependeza kwelikweli. Kumekuwa kuna muonekano wa tofauti kabisa, wamepiga jezi zao vizuri na wanapendeza. Angel tazama huyo akiwa amependeza kwelikweli. Hizi ni za Sekeli chama wote wanasubiri mkutano, wanasubiri mkutano mkuu wa Yanga. Ukiingia unapewa jezi yako, unapewa t-shirt yako ambayo imekuwa ni nzuri kabisa, alafu then unapata nafasi pia ya kuweza kuingia ndani ya mkutano mkuu. Zetu pia shafika bwana, pendeza kwelikweli, yaani kumekuwa na muonekano ambao umekuwa mzuri mzuri sana. Ukishaingia hapa utaratibu ni mzuri, pewa jezi yako nzuri kabisa, t-shirt kama na t-shirt, alafu then unapata nafasi ya kuweza kuingia ndani. Wanachama wote ambao tayari wameshakidhi vigezo ndio ambao wanapewa nafasi.
Endelea kuenjoy na tunaendelea kukujuza kile ambacho kipo kutoka hapa Superdome Masaki jijini Dar es Salaam.
Za kikatiba kwa wale ambao matawi yao yamekidhi vigezo na kutoa uwakilishi siku hii ya leo, wao pia watakwenda kushiriki moja kati ya kazi hizi ambazo zinakwenda kufanyika hapa The Superdome Masaki. Mkubwa kwema?
Na Safi kwema kaka.
Kwema mkubwa. Majina yako?
Naitwa Ramadhani Manafiki Numba.
Wewe tawi gani umetokea?
Mimi Migombani, tawi ya Yanga Migombani.
Migombani. Ipo Dar es Salaam eh?
Kiwalani. Kiwalani.
Bwana, umefanikiwa kupata uwakilishi ama tawi lako limetoa uwakilishi kwa hii katika mkutano. Kwanza unajisikiaje?
Najisikia furaha sana. Najisikia furaha sana. Miongoni na kuhakikisha wanachama wangu 100. Tupo na mhasibu wangu, nipo na mjumbe wangu hapa, tunahakikisha zetu.
Okay. Ah, bwana nini Bibi Pesa. Bibi Pesa kwema?
Kwema, mambo mzima.
Mzima kabisa. Majina yako?
Kwa jina naitwa Ziada ya Jafari, nimetokea tawi la Yanga Migombani, mweka hazina.
Unajisikiaje kuwa miongoni mwa wale wachache wanaowakilisha tawi siku hii?
Nimefurahi kwa kweli, nimejisikia raha sana. Yanga inanitoatoa, maana sehemu hii sijaifika toka nimefika hapa Dar.
Okay. Lakini kwako wewe binafsi unategemea itakuwa ni mkutano wa namna gani siku ya leo?
Nahisi kitakuwa kitu kizuri sana, maana huko nikotokea nikasema kwanza nifike nikaone kuna nini, lakini nilipofika hapa kuna matumaini fulani nimeyaona, nasema kuna jambo litakuwepo litanifurahisha
Okay. Yaani hapa nje tu. Nje kumekupa matumaini kabla ya kuingia ndani.
kabla sijaingia ndani.
Mkubwa kwema bwana.
Kwema kwema.
Mara yako ya kwanza ama umeshashiriki mikutano kabla?
Ni mara ya kwanza.
Okay. Unategemea nini cha mno katika mkutano wa leo?
Kwa akili yangu kuna surprise moja.
Okay.
Nafikiri hata wewe utakuja kuwa shahidi. Kuna surprise ambayo inaenda kutokea siku ya leo.
Humu ndani.
Hakika.
Unafikiri itakuwa ya nini nini?
Unajua, unakumbuka kwamba tuna kauwanja ketu ambacho huwa tunakafuatilia fuatilia. Leo kuna jambo linaweza kwenda kutokea na kuibia siri.
Unaitwa nani lakini?
Naitwa Mwesa Mkara Chaba la Migombani.
Kutokea tawi la Migombani.
Yes.
Sawa sawa. Bwana, kila la kheri. Haya.
Asante, asante.
Bwana mkubwa kwema?
Kwema kabisa ndugu yangu.
Uko sawa sawa?
Niko vizuri kabisa.
Kwa majina?
Niko timamu. Kwa majina naitwa Clever Bora.
Kutokea tawi
Tawi la mimi ni mwenyekiti wa tawi la Yanga ilipo tupo.
Haya. Dar es Salaam eh?
Dar es Salaam hapa.
Dar es Salaam. Siku hii kupata kwanza ni mara yako ya kwanza umeshashiriki mikutano kama hii?
Hapana, ni mara yangu ya tatu.
Ya tatu.
Yes, mimi nipo tokea tunaanza kufanya uchaguzi wa viongozi. Kuwaweka madarakani mpaka mikutano yote, sisi tawi letu limekizi vigezo mpaka mwakani. Sisi kwenye uchaguzi tawi letu tayari limeshakizi vigezo. Kwa hiyo tuko vizuri.
Kwenye mikutano yote miwili ambayo umehudhuria, unadhani hilo utakuwa kuna utofauti wa aina gani?
Sidhani kama kutakuwa na utofauti mkubwa, ila kuna vitu vitaongezeka kwa sababu huwa dunia inaenda mbele, hairudi nyuma.
Ndio.
Kwa kuna vitu ambavyo tulikuwa tumeona ni mapungufu ya msimu huu, msimu unaokuja tutahakikisha hayajitokezi tena. Yes, huu mkutano ni mkutano wa kikatiba. Kwa naamini kuna mambo mengi sana ambayo tunaenda kuyaboresha na kuyafanyia kazi vizuri kuelekea msimu unaokuja ili tuhakikishe tutakuwa bora katika kila idara. Yes.
Sawa sawa bwana, kila la heri nikutakie.
Shukrani sana ndugu yangu.
Haya. Tuzungumze nao. Mama, shikamoo.
Marahaba mzami.
Uko sawa sawa?
Sasa mzima sana.
Mzima. Unajisikiaje kutimiza moja ya haki zako za kikatiba?
Fresh kabisa, fresh kabisa. Daima mbele.
Unaitwa nani?
Naitwa Fahima Mohamed.
Wewe unatokea tawi gani?
Natoka tawi la Mbezi Terminal.
Ah, Mbezi Terminal.
Mweka hazina.
Aha. Bwana, nyinyi mmefanikiwa kuwawakilisha ambao mnakwenda kutimiza hii haki yenu ya kikatiba. Unawaambia nini ambao mnawakilisha?
Tunawaambia wanunue jiwe la ubingwa, tofali.
Ndio.
Na wale wenzetu ambao hawajatimiza wajitahidi watimize ili mwakani washiriki katika uchaguzi.
Okay.
Ehe, kwa sababu sisi tumeshiriki vizuri tu. Kwa hiyo na wawakilishi wetu waamini kabisa kile tulichokifanya, kile tulichokuwa tunagombana kwa ajili ya kutimiza ithibati, ndio hiki tunaenda kuwawakilisha.
Tumefanikiwa.
Tumefanikiwa kabisa.
Hongera sana.
Asante sana.
Lakini hapa hapa pia yupo God Yanga, kiboko ya nini?
Madunduka.
Uko sawa sawa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Moja haki za kikatiba za wanachama wa Young Africans ni kutimiza ama kuhudhuria mkutano mkuu. Upo hapa, una nini cha kwanza kuzungumza kabla ya kwenda kuanza mkutano?
Usiwachanganye wanachama kwanza.
Ndio.
Maana wewe usiseme ni haki ya kikatiba kwa kila mwanachama.
Sio kwa wale ambao wamekizi vigezo, matawi yaliyokizi vigezo.
Matawi ambayo yametimiza wanachama 100 yanatoa wawakilishi wa watu watano.
Na yanatoa uwakilishi.
Lakini mkutano huu uko live pia katika sawa. Hawa mwenye miwani wewe.